E bana, huenda nikawa mimi ni mshamba mchangamfu au kwa sababu nipo mkoa nikawa bado sijajua vizuri kuhusiana na yale ambayo wanayafanya wanaume wa Dar. Manake wamemfanya mpaka Dogo Janja mwisho wa siku naye kuingia saluni kufanya makeup, akavaa wigi, akapaka na wanja fresh kabisa, akafanya video ngoma yake ikaenda mtaani vizuri na kwa kujiamini kabisa. Lakini pia tumeona pia jamaa kuitwa Dulla Makabila ameachia ngoma, anajiuliza vipi, ingekuwaje ningekuwa mwanamke. End of the day ameingia studio na kufanya ngoma, lakini pia akaenda saluni akapigwa bonge moja la makeup, akavaa nguo za kike na akapigwa wanja kama kawa, ishara kwamba anaonyesha kwamba vipi angekuwa mwanamke. Ninabaki najiuliza wanatamani kuwa wanawake au nini ambacho kinaendelea nyuma ya pazia, na kosa majibu. Sijajua wewe ambaye unafuatilia mziki kwa namna moja ama nyingine kama umepata majibu ya kile ambacho hawa wasanii wamekuwa wanapaka makeup kama wanawake vile, wanavaa nguo kama wanawake vile, mbaya zaidi wanalembua na kuletaleka pozipozi za midomo, ishu ambayo inanishtua zaidi na kujiuliza kwani wanaume wa Dar es Salaam wana matatizo gani? Huku mikoani hizi mambo hazipo. Achana na Dulla Makabila, kuna jamaa anaitwa Dulvan. Dulvan ni mchekeshaji, lakini sometime naye makeup zake zinashtua. Unajua kuna makeup ambayo amefanya juzi kati ambapo Diamond ameachia ngoma aliyoshirikishwa na Tanasha inaitwa Gere, akawa amevaa nguo za vitenge lakini kafanya makeup moja ya kike na anarembua kinoma noma. Najiuliza sasa Duravani naye vipi? Mbaya zaidi kaingia studio akapiga na picha akaziposti, amefanya vitu vingi sana kama vya kike kike. Najiuliza kwani wanaume wa Dar wana matatizo gani? Mbona huku mikoani hizi mambo hazipo? Tumepatwa na pepo lipi? Juzi pia nimemuona jamaa kuitwa Mkali Wenu Original, naye ameona sio kesi, sio vibaya, kwani bei gani kuingia saluni? Mbaya zaidi wamemponda sana kwamba watu waliofanya makeup ya Mkali Wenu sio mafundi vile, kwa sababu kama makeup imedunda. Mbaya zaidi wanavaa mpaka kope kwenye macho yao. Ukipita kwenye mitandao yao wanaposti picha, wako huru kabisa, wamekaa katika mapozi ya kike na wamevaa nguo za kike. Najiuliza wanaume wa Dar mna matatizo gani? Mbona noma sana. Hizi peji za Instagram saizi zimekuwa deal sana, tukibadilisha mionekano yetu tuonekane kama wanawake au ni vipi? Tuambie watu wa mikoani na sisi tufahamu nini ambacho kinaendelea huko Dar es Salaam. Mbona siwaelewi vizuri, kuna nini huko?
Planet Page. Pata stori mbalimbali za mastaa kutoka Instagram, Facebook, Twitter, Snapchat, YouTube channels, websites na blogs mbalimbali.
E bana, kama utakuwa unafuatilia mitandao ya kijamii basi itakuwa fresh ukanipa comment yako na kuniambia, ili watu wa mikoani pia nao kwa namna moja ama nyingine wafahamu wanaume wa Dar wana matatizo gani. Manake hizi michongo za kwenda kufanya makeup mwanaume inamaanisha nini yani? Yani unafanya makeup za kike, unapendeza, unarembwa kweli kweli yani. Wadaa mna matatizo gani wanaume wa Dar? Basaga kaingia studio akafanya ngoma anaitwa Dar, akamshirikisha Songa na Bugali.
Watoto kiume wako vijiweni dele wanashinda wanabeti. Oh.
Ujanja mwingi mbele giza, maisha yao ya kufeki ya kuigiza, wengi mamari oh, hawana chao, wanavyojipodoa kama dada zao. Wapo gym wanatanua vifua, mitani wapo wapo tu wanalelewa. Wavivu sana, miwa wanamenyewa, juisi wanakamuliwa, futari wanapakuliwa, wanakakuliwa, wanatoga pua, wametoga masikio. Shati jeans ya kubana ipo chini ya kalio, wake zao wanalalamika, wapande milima, uwani vyumba vipo tele, wanapanga nyuma. Utawasikia bibi mama sina vocha, halafu kuna raba nimeipenda na nitosha.
E bana, hiyo inaitwa wanaume wa Dar, wanapenda kupendeza, hawataki kufanya kazi.
Kazi ngumu hamtaki, mtaishi vipi dunia hii?
Imefika stage wake zao wanalalamika kwamba hawatimiziwi na vitu kaa hizo. Yani wanaume wa Dar wanafeli sana. Jamaa amewaimba humo ndani tu Basaga MP4. Mimi nimekamilisha kuhusiana na hawa wanaume wa Dar ambao nimekuwa siwaelewi mwenzenu. Kwa nini wanaume wa Dar wamekuwa hivyo wanaume wa Dar? Kwa nini wanaume wa Dar wanapitiliza kwenye zile harakati za wanaume, wanaona kama za kipuuzi, wameanza kujiuliza ningekuwa mwanamke ingekuwaje yani? Wanaume wa Dar.
Wanaume wada upenda kupendeza, upenda kuteleza. Wanaume wada kazi ngumu hamtaki, mtaishi vipi dunia hii? Wanaume wada upenda kuteleza, upenda kupendeza. Wanaume wada kazi ngumu hamtaki, mtaishi vipi dunia hii? Jiweni wanapulizwa, pulizwa, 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 pulizwa. Wanaume wada watoto kiume dele wanashinda vijiweni, wako wanabeti.